Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Ndugu zangu, mnaongea na ndugu yenu Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wa Mwanza ndani ya wilaya ya Nyamagana, kata yetu ya Butimba. Naam, hapa nipo ofisini kwangu na kwa siku ya leo ni katika mada zetu zinazoendelea kuwajulisha Watanzania na wasiokuwa Tanzania juu ya maradhi mbalimbali yanayotusumbua Watanzania na wasiokuwa Tanzania, na wengi tukiwa hatujui maradhi haya yanayotusumbua ni maradhi gani na wakati mwingine tunayatibu vipi. Ndugu zangu, iko milipuko mingi sana ya maradhi na yanayosumbua watu, na bahati nzuri ninyi mtakuwa ni mashahidi kwamba leo sasa imefikia mahala watu wazima, lakini hata vijana pia, hata anaposimama au anaponyanyuka kutoka chini, basi anahitaji apate msaada wa kusimamia kitu, maana yake ana maradhi ya mgongo na wengine wana maradhi ya kiuno, lakini pia na wazee wetu wengi wamepinda migongo na wakiwa bado hawajafikisha hata umri wa miaka 80. Kwa hiyo watu kuanzia miaka 50 na kuendelea, kuamka pale chini inakuwa ni shida, na wakati mwingine hadi apate msaada ndipo aweze kusimama. Sasa utaona haya yote ni maradhi. Lakini pia kwa upande wa kina mama kumekuwa na tatizo kubwa sana la tumbo, wakati mwingine kusumbuliwa na tumbo, na wengine lile chango la uzazi au tumbo la uzazi, wengine huwa wanaita mwanamimba. Lakini pia hata mabinti wa malika ya kati ambao wameshafikia mahala wamevunja ungo, pia nao wanasumbuliwa na swala la tumbo, na wengine hadi uzazi, na wengine kupoteza kabisa masuala ya uzazi. Lakini pia hata wengine anapojifungua basi hushambuliwa na maumivu ya tumbo sana. Naam, lakini wengine wanachukulia ni lugha ya kawaida kwamba kizazi kinamsumbua. Naam, si kweli, haya yote ni maradhi tulionayo. Lakini basi hebu tukayatazame kidogo. Ni maradhi gani haya ambayo wakati mwingine yanasumbua watu na watu leo wamepinda migongo, wengine wanasumbuliwa na masuala ya tumbo linauma sana, wengine akishajifungua, wengine kabla, wengine akiwa ametoka katika siku zake. Upande wa kina mama inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Sasa ni lazima tuwaeleze matatizo yanayowasumbua, lakini pia wajue namna ya kuweza kujisaidia. Naam, kuna ugonjwa unaoitwa ugonjwa wa mgongo. Kuna watu leo hii wengi wanasumbuliwa na ugonjwa wa mgongo na ugonjwa wa kiuno, yaani mgongo pamoja na kiuno chake wanasumbuliwa sana, maumivu makali sana, maumivu ya mgongo na kiuno. Lakini katika maumivu hayo ya mgongo na kiuno husababisha watu kupinda mgongo, lakini hawajui ni shida gani. Ndugu zangu, kuna maradhi yanaitwa mshipa wa ngiri, ngiri maji na ngiri kavu, na hili ni tatizo kubwa sana. Na hili tatizo la ngiri maji na ngiri kavu, mshipa huu huwa unaamshwa na ulaji wa vyakula. Miili yetu sisi wanadamu haitakiwi kula vyakula muda wote, vyakula vyenye utamu sana, unasababisha kushtua au kuleta maradhi mengine. Kwa hiyo unapokula vyakula muda mwingi, vyakula vitamu, mafuta mengi sana, basi unakwenda kuzua tatizo la kupatikana kitu kinachoitwa mshipa. Sasa tukiangalia mshipa huu ni namna gani ambavyo unaweza ukapotea mwelekeo na ukakuletea shida, na kwa nini ukaitwa mshipa kwa maana ya ngiri kavu na ngiri maji. Maana yake ni hii: ngiri maji kwa upande wa kina baba inaweza ikakuletea ugonjwa wa busha. Maana tunapoingia katika masuala ya maradhi hakuna mambo ya kuficha. Naam, unaweza ukapata magonjwa yanayoitwa maradhi ya busha, yaani katika upande wako wa korodani, korodani zikajaa maji kwa kiasi kikubwa, na kila korodani moja inaweza ikachukua uwezo wa uzito wa kilo 2, korodani moja au uzito wa kilo 1. Kwa hiyo zikiwa korodani mbili, angalia tayari umeshapata uzito wa kilo 2 za korodani, maanake maji yamejaa katika korodani, kitaalamu wanaita busha. Sasa hiyo inaitwa ngiri maji, lakini ngiri kavu inakushika katika sehemu ya chini ya kitovu Kwenda sehemu ya uume. Ikishakubana ile pale, hata kama ulikuwa na kazi, utaacha ile kazi na kuanza kusikilizia maumivu. Hiyo inaitwa ngilikavu. Naam. Sasa wakati mwingine inaweza isishuke kwenye korodani au isikuletee huo ambao tunasema ni ngilikavu, basi ikashukia sehemu za mgongoni, ule mshipa ule ukaenda kubana sehemu za mgongoni, yani lile chango kali likabana sehemu za mgongoni. Hapo ndipo inaleta shida kwa upande wa kina baba, hata upande wa kina mama. Hali kadhalika kwa kina mama, basi chango hilo linaweza likaenda kuzungukia katika maeneo ya mfuko wa uzazi. Naam. Kwa hiyo ukawa unasikia maumivu makali sana hata wakati unapofanya tendo la ndoa wewe na mume wako. Maanake ule mshipa umeshuka kabisa kwenye mfuko wa uzazi kwa chini yake. Kwa unapofanya tendo la ndoa unasikia maumivu makali sana, kana kwamba ni kama mtu amekuingizia msumari. Na hivyo hivyo ndivyo ambavyo katika zile hedhi zako utaanza kuona utakwenda hedhi nyingi sana wakati mwingine, au kupoteza hedhi, yani hedhi zako zikawa zieleweki, hedhi zikawa zina msimamo. Inasababishwa na mshipa huu. Lakini mshipa huu huu mbali zaidi ukienda kulingana na vile vyakula vitamu unavyokula wewe, unapendelea sana kunywa juisi, soda mara nyingine, lakini wewe unapendelea sana kula vitu vitamu mara kwa mara, unaweza ukajikuta wewe unapata maambukizi ya kupata maradhi ya bawasiri, au ile mgongo wenyewe tunaozungumza, mgongo ukatoka katika sehemu ya utupu wa nyuma, ni nyama ambayo inayotoka inakuwa nyekundu, wengine wao wanaita kisukumizi. Kwa Kiswahili wengine wao wanaita kisukumizi, lakini ile nyama inaitwa nyama ya mgongo. Ikishatoka ndugu yangu, ni hatari sana kwako. Ikishatoka ile nyama, ukaaji wake ni mgumu kwa upande wako, hutokaa vizuri. Lakini pia ukienda hospitali utawachanganya sana, watashindwa kuelewa watakusaidia vipi. Ni afadhali ugonjwa ule wa bawasiri, zile nyama zinaota pembeni, watazifanyia utaratibu wa kuzikata, lakini mgongo shida ipo, maanake mpaka upate dawa maalumu za kukusaidia. Lakini pia ukipata korodani, unaweza ukafanyiwa korodani ikajaa maji, yani ukapata ugonjwa wa busha, unaweza ukafanyiwa nini, operation, tayari utakuwa kilema. Lakini pia unaweza ukapata ngilikavu ambayo itakusababishia maumivu makali, tayari unapoteza nguvu za kiume, au ni mwanamke au ni mwanamume. Sasa kwa namna yoyote ni lazima ndugu zangu wa Tanzania wasiokuwa Tanzania, tueleweshane, tuelekezane, ushindi wewe mwenyewe kujitibu. Naam. Sasa mimi leo nitakuelezea kwa ufupi, lakini nitakuelekeza dawa sahihi. Hiyo dawa ambayo ni mujarabu kwa ajili ya upande wa kina mama, upande wa kina baba. Ujitibu hiyo ngilikavu na ngilimaji. Ujitibu mshipa huo, ujitibu busha, utibu maradhi ya mgongo na kiuno. Lakini pia upande wa kina mama, dawa hiyo ikarekebishe masuala ya hedhi yako, ikarekebishe mshipa ukae katika mahala pake, ili usianze kusumbuliwa na mshipa wakati unazaa au kabla au wakati unapotaka kwenda katika siku zako, maumivu makali. Kwa hiyo dawa hii inakwenda kurekebisha mazingira hayo yote, lakini itakusaidia kukutibu na magonjwa mengine ambayo yanakusumbua kama vile maradhi ya watu kupata typhoid, amiba na UTI. Kwa hiyo dawa hii itaweza kukusaidia sana. Dawa hii ndugu zangu, bado tumeitengeneza katika mazingira haya. Tuna mpango wa kuiboresha zaidi. Naam. Hii kwa lugha ya Kiha inaitwa Zunza Giza. Naam. Ninajua wengi sana mtakapokuwa mnaisoma jina hilo wengi mtacheka sana. Naam. Lakini tunakwenda katika swala la kiasili, maanake watu wengi leo tumepoteza asili zetu. Leo tunaita majina ya kizungu, dawa nyingi unakuta zinaitwa majina ya kizungu, watoto tunawazaa tunaita majina ya kizungu. Sasa sio asili yetu. Sasa dawa hii unavyoiona inaitwa Zunza Giza. Inaitwa nini? Zunza Giza ni jina la Kiha, lakini tofasiri yake ni kwamba kazi yake ni kutikisa na kuondoa yale madhara ambayo unaamini yanakusumbua. Hii dawa imetengenezwa kwa dozi. Dawa hii imetengenezwa kwa mfumo kama vile unavyokunywa juisi au soda. Naam. Lakini ndani yake hii dawa imeingia miti mingi sana, haina uchungu wala haina ukakasi wowote. Naam, ila radha utakayoisikia kwa mbali ni kama utasikia Ladha ya maana, kama vile unavyosikia ladha ya tangawizi, ndani yake kuna tangawizi kidogo, lakini kuna mti mmoja unaitwa mlavumba na dawa zingine. Naam, hii dawa ni kiboko yao kwa ajili ya kurekebisha. Hata kama wewe ulikuwa upate uzazi, kama ni upande wa mwanamke au we baba huna uwezo wa kumpa mke wako ujauzito, mbegu zako hazina nini? Hazina nguvu au hazina virutubisho kwa namna nyingine, tumia hii dawa inaitwa Zunza Giza. Itakutibu mshipa, itakutibu ngiri, ngiri kavu na ngiri maji, lakini itakutibu UTI, itakutibu typhoid na amiba, lakini itakutibu magonjwa ya mgongo pamoja na mshipa wa aina zote. Utarudi kukaa kwenye hali yako ya kawaida. Hii dawa inaitwa Zunza Giza, ni dawa ya maji, ni dawa ambayo imetengenezwa kwa utaalamu, haiharibiki hata kama ingekaa mwaka mzima. Dawa hii kokote kule ulipo, dawa hii ukihitaji itakufikia. Naam. Sambamba na hiyo basi ipo hii Gufax Syrup. Sambamba na hiyo ipo hii Gufax Syrup ambayo pia tumeitengeneza kwa ajili ya watoto wadogo. Ni dawa hiyo hiyo Gufax Syrup Zunza Giza. Gufax Syrup Zunza Giza ni kwa ajili ya kutibu watoto wadogo wale wenye mishipa, maana hata watoto wadogo wenye miaka 5, miaka 6, 3, wengine akishazaliwa tayari anaanza kupata tatizo hilo la mshipa. Mtoto analia sana, anasumbuka sana usiku, anawasumbua wazazi. Kwa hiyo tumeona tuwatengeneze dawa yao ambayo ni simple kabisa, mtoto anatumia kwa matumizi hayo. Naam ndugu zangu. Kwa hiyo tuzitumie dawa zetu asili ambazo hazina kemikali, dawa ambazo zinakwenda kukuondolea maradhi yote. Mfano dawa hii tunayozungumza, hata kama ungekuwa na sumu mwilini, sumu zitokanazo na vyakula itaondoa, lakini itaondoa mafuta machafu ambayo wewe umeyaweka tumboni, yanakuletea kitambi uzembe, yanakuletea kitambi ugonjwa, uwe ni mwanamke uwe ni mwanamume. Na wakina mama wengi leo, nyinyi ni mashahidi, wamekuwa na vitambi. Zamani haikuwa hivyo, lakini kitambi chenyewe ameweka mafuta mengi machafu ndani ya tumbo. Sasa yale mafuta yanatakiwa yayayuke alafu yatoke. Naam, uflash mwili wako ubaki katika hali ya kawaida. Ndugu zangu, ukitaka kunipata tumia kwa mawasiliano haya. Piga simu kwa kutumia namba jumlisha 255 alafu 762626975. Narudia, unaandika jumlisha 255 762626975. Naam, kwa wale walioko nchi ya Tanzania unaandika 0762626975. Ikiwezekana fika katika ofisi yetu hapa, tuko Masjid Johari Katabu Timba, ni opposite na hospitali ya wilaya. Utakuta kuna bango limeandikwa Dr. Kagufa Herbal Medicine. Basi utatukuta pale. Piga simu tukupe ushauri. Haya mambo ni utaalamu tu ndugu zangu. Haya mambo ni utaalamu tu, ni kuyajua mambo. Naam. Simple kabisa, unajitibu na unabaki katika hali yako ya kawaida. Maisha yanasonga. Wazee wetu waliishi miaka mingi kwa sababu walitumia dawa asili. Naam, lakini leo kama tunapenda kutumia vidonge sana, tunakula nyama hizi za ng'ombe sana, ndugu zangu, tutaishia miaka 30 40 haupo. Lakini ukitumia dawa asili na vyakula vile vya kiasili, basi wewe unaendelea kujenga mwili wako na unaweza ukaishi muda mrefu kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo niseme ndugu zangu wale wanaoishi katika nchi za wazungu na wazungu kwa ujumla, karibuni katika nchi yetu ya Tanzania. Ni nchi nzuri ya kujivunia, njooneni muenjoy, mje muone mambo mengi sana katika nchi yetu ya Tanzania. Naam, wako wazungu wengi ambao hawajatembelea Afrika. Tunawaambia tembeleeni huku. Wale wenzenu wanaokuja huku hawawaambii huko, hawawaambii walioyaona huku. Naam, kwa sababu anajua wakiwaeleza sana wote mtajikuta mnaishia Afrika, kwa sababu kuna hewa nzuri, hakuna baridi kama yuko kwenu, kali sana kule. Hapana, sisi nchi yetu ni nzuri sana. Karibuni sana ndugu zangu. Naam, basi baada ya hapo niseme wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa unyenyekevu mkubwa naomba niwakilishe dawa zangu au mada yangu hiyo, na vipindi vyetu vitakuwa ni endelevu. Nenda ka subscribe pale kwenye chaneli yangu ya YouTube, andika Dr. Shabani Kagufa utanipata. Naam, basi karibuni sana. Naam, shukrani, asante.